Mheshimiwa David Ernest Silinde atafuatiwa na Mheshimiwa Fatuma Hassan Taufik. Mheshimiwa Hatibu Said Haji ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi kunipatia fursa hii kuchangia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Mambo ya Nje ndiyo taswira ama jicho la nchi yetu. Ukiangalia kwa juu juu unaweza kuona ni kama wizara haina kazi yoyote, lakini ukiangalia, kwa sababu dunia ya sasa ni kijiji, utagundua kwamba jukumu la Wizara ya Fedha la Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi ni kubwa sana kuliko kitu kingine. Na ndiyo maana kwenye mataifa mengine ukiangalia Marekani, yule ambaye anatumika kama sekretari wa masuala ya foreign affairs, utaona nguvu yake, ndio kiongozi wa tatu kwenye mamlaka ya kimaamuzi, kwa sababu ndio masuala yanayohusu diplomasia yetu ambayo ina involve masuala ya kiuchumi na masuala ya kijamii na kisiasa. Hii ndio wizara yenyewe. Sasa Mheshimiwa Spika, wizara hii ikiwa dormant, isipokuwa inajibu baadhi ya changamoto zinazojitokeza, maana yake taswira ya taifa letu inakuwa haionekani vizuri ndani ya nchi, nje ya nchi. Na ndio maana kuna mambo ambayo ni lazima tuyaseme yanayohusu mazogo yanayotokea mipakani kwetu. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu sisi sote kama taifa tunajua dhamira ya Mheshimiwa Rais kwenye kuhakikisha nchi yetu inakwenda mbele kiuchumi. Kwa hiyo kwa sababu tunajua hakuna uchumi wowote nchi yoyote duniani inapotaka kukua, lazima kutakuwa na vikwazo. Sasa vile vikwazo vya kiuchumi ambavyo vinaweza kusababishwa na maeneo mengine, taifa lisipopatiwa majibu, lazima kutakuwa na mgogoro. Mheshimiwa Rais Edgar Lungu wa Zambia, tumesikia katika vyombo vya habari, wamefunga mpaka wa Nakonde Tunduma kwa kisingizio cha COVID-19 kwamba madereva wa Tanzania wengi wana corona, na wakatoa takwimu kwamba Zambia ina wagonjwa 76 ambao haikuwa classified fully. Sasa matokeo yake sisi tunaokaa mpakani Tunduma, ambao tunafanya shughuli zetu ndogo ndogo za ujasiriamali pale, tunaona changamoto ambayo inatokana na magari yale kuzuiliwa na ule mpaka kukosa biashara. Sasa maswali kama haya Mheshimiwa Waziri asipoyajibu, maana yake taswira kwa wananchi inaonyesha kwamba utendaji kazi wetu unakuwa ni mdogo. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, hata nchi wanachama wanaotuzunguka, ukiangalia mpaka wa Horohoro na Lungalunga kule kuelekea Mombasa, Kenya, Tanga na Tanzania, yani kwa maana Tanzania na upande wa Kenya. Sasa pale na kwenyewe unaona wamechukua hatua watu wa Kenya. Ukiangalia mpaka wa Tarakea ni hivyo hivyo, ukiangalia mpaka wa Rusumo ni hivyo hivyo, ukiangalia mpaka wa Mtukula ni hivyo hivyo, mpaka wa Holili na Manga na Ngara. Nchi jirani zimechukua hatua kwa sababu ya COVID-19. Sasa haya ndio wizara yetu ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki inapaswa kulieleza bunge na taifa ni hatua zipi serikali imezichukua kurejesha maeneo hayo katika ule utaratibu wa awali, biashara zifanyike na mambo mengine yaendelee. Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, wenzetu wamechukua hatua. Kwa mfano watu wa Rwanda wameweka hatua, wameweka miongoni mwa hatua walizochukua Ni kwamba wale madereva wa Tanzania wanapotoka mfano kutoka Rusumo kwenda Kigali, pana kilomita kama 160 pale, lakini utajikuta dereva wa Tanzania ama mmiliki wa lile gari anapaswa kulipa dola 500 kwenye kilomita 160 kwa serikali ya Rwanda. Wakati huo huo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unafikiria mtu akitoka Kigali akafika Rusumo kwenda Dar es Salaam zaidi ya kilomita 1000 na kitu. Watu hawa sisi hakuna measures. Ndio maana ukiangalia wenzetu kama Marekani na China, China akifunga upande mmoja na Marekani naye ana react. Hiyo ndio diplomasia ya uchumi, lazima naye a feel the pinch. Sasa sisi naona tumekuwa watakatifu na malaika wa muda mrefu. Kwa hiyo ni vizuri sasa na serikali ikaangalia haja ya kutumia loophole hiyo kwa mizigo iliyoko bandarini, na sisi tukaongeza tozo ili na wao wa feel the pinch. Na bahati nzuri sisi ni nchi ambayo kijiografia tuko vizuri, yani geographical position yetu, yani hawawezi kufanya chochote bila kupata msaada kutoka kwetu. Lakini vyombo vya habari, Mheshimiwa Naibu Spika, bado vimekuwa vikieleza mambo mengi ambayo ndio sintofahamu ambazo tunazipata. Unaona kwenye social media Rais Ramaphosa ameitisha mkutano wa SADC, tunaambiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio mwenyekiti wa SADC hajashiriki. Sasa haya ndio maswali ambayo Watanzania wanapaswa kujibu, kwamba ule ulikuwa ni mkutano wa SACU, yani kwa maana zile nchi kuna umoja wa SACU na kuna SADC. Sasa tujue taratibu hapa ni zipi ambazo kilifanyika. Lakini tumeona kwenye media mkutano wa nchi nne za Afrika Mashariki, Rwanda, Kenya, Uganda na South Sudan wamekaa pale. Sisi hatukuwepo. Kwa nini? Hayo maswali serikali ikisha tujibu, maana yake na sisi tunaondoa ile hofu ambayo imekuwepo kwetu sisi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukiviacha kila mmoja anaweza akatoa tafsiri yake na akapotosha vile anavyotaka, lakini vikipatiwa majibu, maana yake ile hofu ambayo ipo ama yale majibu ambayo kila mwananchi anajipa, maana yake tunaiondoa ile na tutawaelimisha wananchi wetu. Lakini kwenye masuala haya ya COVID-19 kumekuwa na mapendekezo mbalimbali kwamba mashirika ya ndege ya kimataifa mengi yamesitisha safari, na tumeona athari kubwa zinazotokana na mashirika haya kushindwa kufanya biashara katika nchi zetu. Sasa sisi tunaomba kama kuna uwezekano, ni kwa nini sasa serikali isiruhusu private jets, watu wakaja kwa ndege binafsi, ama wakaruhusu ndege za mizigo zikaja ndani ya nchi, lakini wakaendelea kuchekiwa, kwa sababu private jets haiwezi kuchukua watu wengi kama ambavyo inakuja ndege kubwa kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Naibu Spika yapatiwe ufafanuzi, ikiwemo na serikali imejipangaje kuhakikisha inawarudisha wananchi wake kutoka India, Uingereza, Oman na China ambayo imetokana na athari za COVID-19. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kupatia fursa hii.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, katika mchango wa Mheshimiwa Silinde pamoja na mambo mengine aliyozungumza, amezungumza kuhusu mambo aliyoyasema au kuyafanya Mheshimiwa Rais wa Zambia, Mheshimiwa Edgar Lungu. Sasa kwa sababu hayo mimi sijayaona na sina taarifa juu ya serikali kuwa na mawasiliano ya namna hiyo, na kwa sababu hapa ni bungeni, hayo yataondoka yanayomhusu rais, lakini kuhusu kilichotokea mpakani kitabaki kwenye mchango wa Mheshimiwa Silinde. Kwa hiyo yale yaliyozungumzwa kuhusu alichokisema Mheshimiwa Rais wa Zambia kitaondoka kwenye taarifa rasmi za Bunge.